Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 21 aya ya 10 mpaka ya 14. Tusikilize somo lenyewe. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia, akautwaa mshipi wa akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke. Neno la Bwana. Wapendwa, Paulo mtume akiwa safarini kwenda Yerusalemu alifika Samaria, akakaribishwa na Filipo shemasi. Tazama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 5 kuhusiana na shemasi huyu Filipo, akiwa ni mmoja wa mashemasi 7 wa kwanza. Akiwa nyumba, Agabo aliyetokea Uyahudi alitabiri kuwa Paulo Wayahudi wa Yerusalemu watamfunga na kumtia mikononi mwa watu wa mataifa. Waliokuwa wanamsindikiza waliposikia hayo, wakamsihi asiende Yerusalemu. Lakini Paulo ambaye huko nyuma alikuwa amekwisha sema, Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja, alikataa kupokea ombi lao akisema, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Fungwa na hata kuuawa kule Yerusalemu kwa ajili ya jina la Yesu. Ndugu zangu, hapa tunaye shujaa wa Yesu ambaye haogopi kazi wala kufa kwa njia ya kuuawa. Hayahesabu maisha yake kuwa kitu cha thamani kwake. Yeye anatanguliza kazi ya kumshuhudia Bwana aliyopokea, kama kauli mbiu yake ilivyokuwa, yaani kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tazama barua kwa Wafilipi sura ya 1 aya 21. Ya Kristo.
Hivyo hakukubali kutishwa na hakutishika. Huyo mtume wa mataifa alituachia mfano wa imani isiyoyumbishwa na kuyumbika. Laiti sote tungekuwa na imani kwa mfano wa imani ya huyo Paulo, tungekuwa moto moto sana katika kuishi imani yetu na katika kuilinda, kuitetea na kuieneza. Tumwombe Mtume Paulo atuombee kwa Bwana Yesu neema ya kumwezesha kila mmoja wetu kusema kwa dhati, kuishi ni Kristo. Mapenzi ya Bwana na yatendeke. Tumtangulize Kristo katika maisha yetu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru.